Yeah, na nishukuru sana Bethel Radio Tanzania kwa kunipa nafasi ya kuja kuhubiri neno la Mungu. Kwa kweli I don't take this chance for granted. Ni nafasi ya baraka sana na naamini nitaitumia kama ilivyokusudiwa. Yeah. Ninamshukuru Mungu kwamba amenipa nguvu pia ya kuhubiri neno lake na hatimaye watumishi wa Mungu wakaona nipate muda wa kushiriki neno la Mungu pamoja nao. Tunachambua maandiko matakatifu. Tutazungumza mambo kadhaa, lakini tutajikita kwenye maandiko matakatifu kama ambapo mtumishi wa Mungu aliniambia wewe unapenda kuwa grounded kwenye neno, na nafikiri maandiko yanatakiwa kushape mawazo yetu, wala maandiko yetu hayataki kuamua kile maandiko yanasema. Kwa hiyo tunatoa kwenye maandiko alafu tunahubiri kile ambacho Mungu amefanya, ameweka wazi kwenye maandiko. Na leo tutazungumza kidogo juu ya ukombozi wa mwanadamu, which is basically kazi ya maandiko matakatifu ni kufundisha habari za ukombozi wa mwanadamu, na nitatumia mahubiri ambayo Yesu alikuwa anafanya mbele ya Nikodemo. Kati ya mambo ambayo napenda ni kuangalia namna Yesu alivyohubiri. Maana namna Yesu alivyohubiri ndivyo namna mitume walivyohubiri. Kwa hiyo huwa anapenda kujifunza Yesu alihubirije, habari za ukombozi, habari za msamaha wa dhambi, habari za roho, habari za karama, mambo haya yote yamewekwaje. Alafu nitaangalia mitume, wanapenda kupita matendo ya mitume, alafu baadaye naangalia kwenye nyaraka. Kwa nini napita hivyo? Kwa sababu Yesu wakati anafundisha alikuwa anatoa mafundisho yake kwenye Agano la Kale, na utaona sehemu nyingine alikuwa anamnukuu Musa, sehemu nyingi tutapitia leo alikuwa anamnukuu Musa, baadaye ananukuu na manabii, kanukuu Zaburi sana, kuonyesha kwamba maandiko matakatifu ndio authority, ndio mamlaka ya mwisho ya kile ambacho muamini anatakiwa kufanya, muamini anatakiwa kusema, muamini anatakiwa kuenenda nayo, ndo msemaji wa mwisho. Kwa hiyo ili ndilo ambalo nimeliona kwenye maandiko na nataka ni share kidogo. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana, kulikuwa na mtu anaitwa Nikodemo. Nikodemo ni Farisayo au mwalimu wa sheria, na ameonekana mara chache kwenye maandiko. Ameonekana mara chache kwenye maandiko kama mara Nikodemo ameonekana mara chache kwenye maandiko kuanzia kwenye Yohana 3 tunaona akitajwa. Ngoja nifungue sehemu kadhaa ambazo Nikodemo ameonekana. Nikodemo kwanza anatajwa kwenye Yohana 3. Wakati anaongea na Yesu usiku alipomjia kwa sababu ya hofu ya Wayahudi actually, maana Wayahudi walikuwa mkubali sana Yesu, japokuwa alikuwa ni Mwokozi, alikuja kwa ajili yao. Lakini pia anatajwa kwenye Yohana 7. Yohana 7 mstari wa 50. Nitasoma hapa kwa sababu sitafundishia hapa, nitasoma tu ili kupita. Akawaambia Nikodemo naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao. Je, torati yetu hukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza na kujua atendayo? Kwa huyu jamaa alikuwa anamtetea Yesu kwa sababu ameshakutana naye Chobis usiku alimfuata. Sasa hapa alikuwa anaweka utetezi mbele yake. Lakini kwenye Yohana 19 naona Nikodemo amejaa kwenye Yohana. Yohana 19 mstari wa 39, akaenda Nikodemo, kwenye mabano tena wamemuintroduce yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akaleta machanganyiko na manenane na udi na udi yapata ratili 100. Kwa namba moja ninachotaka kusema, kwa nini nimesoma mpaka Nikodemo akihusishwa na kufa kwa Yesu, kwamba alichukua marashi yale kwa ajili ya kufanya kuandaa mwili wa Yesu na vitu kama hivyo. Kwa nini ametajwa mpaka huku mwisho? Hii ina maana Nikodemo atakuwa alielewa injili aliyohubiri Yesu kwenye Yohana 3. Kwa hiyo tunamuona kwenye Yohana 3 tunamuona Nikodemo, this is very powerful. Kwenye Yohana 7 tunamuona akimtetea Yesu mbele ya baraza, this is very powerful. Alafu tunamuona kwenye Yohana 19 akihusika na mwili wa Yesu. Kwa hiyo ninataka tuamini wote ya kwamba Nikodemo alielewa injili ya Yesu aliyohubiriwa kwenye Yohana 3. Kwa na sisi tukifuata namna Yesu alivyohubiri kwa Nikodemo, tutajua injili ni nini, alafu tunajua namna ya kuwahubiria wengine. Tunapohubiri injili tunahubiri kitu gani? Na kwamba mtu akiamini kile ambacho Nikodemo ameamini, tunamuita huyu ni mwamini au huyu ni Mkristo au ni mtu aliyeokoka.
au ni mtu aliyekombolewa. Hizo ni lugha nyingi zikiwa na maana moja. Kwa hiyo twende sasa kwa ile injili ambayo Yesu amempiga Nikodemo. That will be very powerful. Itakuwa na nguvu sana tukienda kwenye flow hivi. Tumesha confirm ya kwamba huyu Nikodemo ni mtu aliyemwamini Yesu. Amemwaminije? Alikuwa kwenye baraza, actually hakustaafu baraza lake, alikuwa anafanya kazi kule, lakini alimwamini Yesu kitofauti sana, na alimfuata usiku na akamfundisha. Angalia kwenye majibizano yao, alafu tuone mambo gani tunaweza kuyanena. Yohana 3 mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu. Angalia haya maneno, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu. Actually, Rabi maana yake ni mwalimu na mwalimu maana yake ni mwalimu. Sasa kwa nini ameandika Rabi na twajua ya kuwa u mwalimu? Rabi ni lugha ambayo Wayahudi wanatumia kama kuonyesha respect. Ni kama tunapoita mchungaji tunamuita reverend. Kwa hapo ni kuonyesha respect kwa mtu ambaye anafundisha maandiko vizuri. Tunamuita raboni au rabi. Anasema, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Kwa anaanza kumpa masifa ya mambo ambayo Yesu alikuwa anayafanya. Kuna ishara alizokuwa anazifanya Yesu nyingi, lakini anasema kwa hizo ishara yeye anatambua ya kwamba Mungu yuko pamoja na Yesu. Yesu akajibu akamwambia. I like Yesu alivyo respond. Labda nitoe comment kabla sijaendelea mbele. Kila mara Yesu alipokuwa anavutwa kuelezea miujiza yake, alikuwa anakwepa, anaelezea wokovu. Nitaelezea kwa nini. Yesu alikuwa ukisifia muujiza, alikuwa anakugeuka alafu anaelezea kitu kingine. Kwa mfano, walipomfuata juu ya mikate, akageuza kuelezea mikate, akaanza kuzungumzia habari za mkate utokao juu. Alafu akaanza kusema mimi ni chakula kitokacho juu. Kwa hiyo na mitume waliadopt hicho kitu. Mitume waliadopt hicho kitu. Tunaona kwenye Matendo ya Mitume 3, yule kiwete alipotembea baada ya Petro na Yohana kumtembeza, yaani kumwambia simama kwa miguu yako, akasimama. Watu wakaja wanashangaa ule muujiza. Ule muujiza ulipotokea, watu wanashangaa, wakawageuzia kibano. Akasema, kwa nini mnashangaa? Kama vile ni utauwa wetu umesababisha mtu huyu atembee. Akasema imani katika jina la Yesu. Tayari anaanza kugeuka. Ukiangalia anapofundisha hakurecite chochote kuhusiana na yule mtu aliyetembea. Kwa hiyo miujiza ni ishara. Ndio maana Yesu akasema na ishara hizi zitaambatana na waaminio. Ni ishara inayoonyesha kitu. Kwa watu hawataki tu kuamini kwenye miujiza ya Yesu au miujiza tunayofanyia, miracles tunapofanya, tunapofanya uinjilisti, tunapohudumia watu wagonjwa, tunatakiwa baada ya hiyo muujiza tu iwe ni kama signpost, kama ishara au kibao cha kuelekeza kwamba hiki kimefanyika kwa sababu kuna mtu mwenye kitu kikubwa zaidi ya hiki unachokiona. Kwa hiyo miujiza ni matukio ya nje yanayoonyesha nguvu kubwa zaidi iliyoko ndani, actually Kristo. Kwa hiyo unaona Yohana, unaona kwenye Matendo ya Mitume pale Petro anaanza kufundisha kwa kutumia maandiko ya kutosha ya Agano la Kale, akionyesha ahadi ya Mungu ya kumfufua Yesu Kristo na kwamba kupitia yeye watu wahubiriwe ondoleo, habari za ondoleo la dhambi. Kwa kufanya hivyo ni kwa sababu lengo la miujiza walijifunza kwa Yesu ya kwamba muujiza sio lengo, muujiza ni ujumbe ya kwamba kuna ujumbe. Kwa Kiingereza tungesema miracles are signs of a miracle. Miujiza ni ujumbe unaoonyesha kwamba kuna ujumbe. Kwa hiyo tujisikie vizuri tunapofanya uinjilisti, tunapoenda kuhubiri Injili, kufanya miujiza, kuwaponya wagonjwa, kuwasaidia wenye changamoto mbalimbali kwa jina la Yesu. Watu wanaona miracles, signs and wonders, miujiza, maajabu na ishara. Lakini ile miujiza, maajabu na ishara hayatakiwa tufanye turukeruke tukasahau muujiza mkubwa ambao ni ukombozi wa mwanadamu. Actually utashangaa sana, kuna watu wengi wanaamini miujiza ya uponyaji wa Yesu, lakini haamini kwenye ukombozi wa Yesu. Ndio maana Yesu alipoanza kuwatoa kwenye mikate, akaanza kuonyesha kwamba mimi ni mkate utokao juu, anilaye mimi hata ajapokuwa atakuwa anaishi. Alipoanza kuwaleta kwenye muujiza wenyewe, washikaji wakatawanyika. Akawauliza na wanafunzi wake, na ninyi mnataka kuniacha? Na ninyi mnataka kuondoka? Kwa nini? Kwa sababu ujumbe wa ukombozi wa mwanadamu ni ujumbe mzito kuliko uponyaji, kuliko miujiza, kuliko ishara na mambo mengine yanayofanyika kama hayo. Kwa actually muujiza mkubwa ambao mwanadamu anatakiwa kupokea Ni ule wa pili ambao muujiza wa nje unauelezea, kuokolewa kwa roho yake, kupata uzima wa milele. Lazaro alifufuka, lakini pia alikufa. Lakini kama Lazaro alikufa hajaamini, maana yake hana uzima wa milele na hatafufuka siku ya mwisho. Kwa anakuwa amepata hasara. Unaona? Kwa hasa faida ni nini? Baada ya kufanya muujiza au kumfufua Lazaro, usiishie pale. Yesu alichokuwa anafanya, akasema mimi ndio huo ufufuo na uzima. Anatumia mfano wa Lazaro kwenye Yohana 11:25. Alafu anaanza kutumia hilo eneo la ufufuo wa Lazaro kufundisha ufufuo mkubwa zaidi. Zaidi ya huo kutoka kaburini na kuanza kupumua. Anasema maneno ya ajabu sana, anasema yeye aniaminie mimi hata ajapokufa. Nimetoka kumfufua huyu, lakini yeye aniaminie mimi hata ajapokufa atakuwa anaishi. Maana yake anasema kuna muujiza mkubwa ambao hata mtu akiondoka kwenye ulimwengu huu akadanja, yaani tukamuona tukampeleka na kaburini, tuna uhakika huyu mtu yuko alive kwa sababu yuko na Bwana, na siku ile atafufuka. Maana yake kwa sababu yuko na Bwana hajafa, maana yake anao uzima ule ndani yake. Paulo anatumia kwenye Wakorinto wa kwanza 15 anasema kuharibika utakapovaa kutokuharibika, atakuwa na mwili mpya na tutamuona tena mshikaji wetu ambaye hatujampoteza kwa sababu tulimpa Injili. Ndio maana actually tukiwapenda ndugu zetu inabidi tuwahubirie Injili, kwa sababu tusipohubiria Injili wanapotea mazima. We will never meet them again. Na hiyo ni great loss of all time, kitu ambacho kilimgharimu Yesu afe ili si tupate huo uzima wa milele. Na kusema uzima wa milele tunamaanisha kitu kimoja tu kirahisi, ya kwamba ni kuwa na uzima wa Mungu. Unajua tunapotumia neno uzima wa milele Mungu hawezi kusema neno uzima wa milele kwa sababu Mungu ni wa milele. Anasema tu uzima wangu. Ni kama rubega kwa Wamasai. Ukiwa mjini unasema hii ni shuka la Kimasai, lakini Wamasai wanaita tu shuka. Au tukisema ukienda Brazil wana ground na south wanaitaga tu nuts, lakini ukienda kuzikuta Amerika wanaita Brazilian nuts. Kwa mazingira ndo wanafanya waite tofauti. Kwa wanadamu uzima wa Mungu tunaita uzima wa milele, lakini ni kweli uzima wa Mungu ni kuwa na Mungu ndani yako, ambao ule ni uzima usioisha. Kutofautisha aina mbili za uzima, uzima wa kuhema ambao unavuta oksijeni na kuondoa carbon dioxide, tunaita huu ni uzima. Unasema, mzima we, mimi ni mzima, naendelea vizuri, sijafa, niko fresh, navuta pumzi. Huo ni uzima wenyewe. Lakini kutofautisha huo uzima na uzima wa Mungu, huu ukaitwa uzima wa milele. Lakini Mungu anaita uzima uzima. Yeah, kwa sababu vocabulary ya Mungu ya uzima wa milele, umilele tunatamka, lakini Mungu ni maisha yake ya kawaida. Umilele ni maisha ya kawaida ya Mungu. Kwa hiyo nilionyesha kwamba Yesu akapotezea miujiza ambayo na ishara ambazo Nikodemo alikuwa anamwambia, akaanza kumpeleka kwenye muujiza mkubwa, which is a very powerful thing. Kama watumishi wa Mungu tusisahau huo mtindo hata siku moja. Ukifanya miujiza ambayo Mungu anafanya kwa neema yake kwa mikono yetu, mara nyingi tunapofanya miujiza hiyo tusiishie kwenye miujiza, tuhubiri muujiza mkubwa. Tuanze kuwaelekeza aliyetenda ndani yetu, kwa sababu kwenye Yohana 14 mstari wa 12 anasema amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo atazifanya na kubwa kuliko hizo, maana naenda kwa Baba. Hiyo Yesu kusema naenda kwa Baba, alikuwa anazungumza habari za kufa kwake. Kwa nini anasema kazi nizifanyazo? Kwa sababu hizo kazi Yesu anazifanya, lakini leo hafanyi mwenyewe akipita mitaa ya Dar es Salaam. Leo anafanya akiwa ndani ya Apostle Shemeji, akiwa ndani ya Mfinanga, akiwa ndani ya Ignas, akiwa ndani ya Neema, akiwa ndani ya Brother Ayubu, anafanya huko ndani. Kwa mtu pekee ambaye anafanya kazi zaidi ya miaka 2000 bila kupunguza spidi ni Yesu. Kwa sababu ndani yetu leo anafanya. Tunaomwamini tunafanya hizo kazi. Lakini wanaposema naam na kubwa kuliko hizo, maana naenda kwa Baba, watu wengine wanafikiri kwa sababu Yesu alitembea juu ya maji, inabidi sisi tupae juu ya maji. Sicho alichokuwa anamaanisha. Alikuwa anamaanisha hizo kazi ni kubwa kwa sababu mimi naenda kwa Baba. Kumbuka yeye ndiye anayefanya ndani yetu. Maana yake alikuwa anazungumza habari za kufa kwake, kufa na kufufuka kwake. Akifufuka kazi hiyo zinakuwa kubwa kwa sababu sio single Jesus. Sasa hivi ni many Jesuses in the street. Yaani huyo Yesu amekuwa mwingi. Kwa hiyo hiyo kazi ni kubwa kwa sababu yuko Marekani anaponya, anahubiria watu habari za ukombozi, na yuko Bethel Radio anaponya na kuhubiria watu habari za ukombozi. Kwa hiyo he's not stuck Kazi imekuwa kubwa, ilimgharimu yeye kufa ili kazi iwe kubwa. Ukirudi nyuma kwenye Yohana 14, unaangalia Yohana 12 mstari wa 24, kuna maneno ambayo ameyatumia. Amesema punje, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi haiwezi kuzaa, inabaki hali hiyo hiyo. Lakini akasema ikianguka katika hiyo nchi na kuoza, inazaa mazao mengi zaidi. Hiyo ni principle of agriculture. Ukiotesha mahindi uvuni maharage. Kwa Yesu alikuwa anasema if I die, kwa sababu alikuwa anazungumza habari za kufa kwake, mimi nikifa kutakuwepo na watu ambao watakuwa na Mungu ndani yao. Kumbuka yeye alikuwa na Mungu ndani yake. Yesu ni Mungu katika mwili, God in a man. Kwa hiyo anaposema mimi nikifa, there will be many God, many gods, sasa gods, many God in men. Yaani huyo Mungu mmoja atakuwa ndani ya watu wengi. Kwa hiyo baada ya Yesu kufufuka, Yesu haitwi tena mwana pekee wa Mungu. Haitwi tena monogenes, the single one, the single gene of God. No, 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 no. Sasa hivi ni prototokos, the model of many. Yaani kama vile Yesu alikuwa kama tunafanya production ya magari, Yesu alikuwa ni kama model, gari ambayo mmeitengeneza wakasema tupeleke kwenye show. Alafu tuionyeshe kwenye show tuseme, mnaona hii gari? Hii ni Mercedes Benz toleo la 3. Kama wateja wakipenda hii, tunafanya mass production. Kwa Yesu alikuwa ni model ya Mungu kuonyesha kwamba naweza nikawepo duniani ndani ya mtu na nikafanya mambo yafuatayo. Kwa hiyo akasema sasa hii model tunairudisha studio, tunairudisha kwenye kiwanda. Tukirudisha kwenye kiwanda tunafanya mass production. Anapatikana shemeji, anapatikana brother nani, anapatikana sister nani, alafu anakuwa street. Umeona sasa? Kwa hiyo haiwezi kawa tofauti na ile quality ambayo Yesu alikuwa nayo, ndo alivyo na alicho nacho kila mwamini. Roho aliyemfufua Yesu katika wafu ndio roho aliyenayo mwamini. Ndio maana tuna ujasiri wa kusema alivyo ndivyo tulivyo katika ulimwengu huu. Tuna DNA yake kwa sababu tuna roho wa Mungu ndani yetu, tuna ujasiri wake, tuna mtindo wake wa maisha, tuna mwenendo wake. Tunaweza tukafanya mengi zaidi Mkristo akijua kwamba Mungu anakaa ndani yake namna hiyo. Sasa Yesu alitaka Nikodemo aone hiyo. Kwa kwenye miujiza, kwenye ishara, kwenye uponyaji, kwenye mambo mengi tunayofanya ya nje yanazungumza zaidi juu ya kitu cha ndani ambacho ni ukombozi wa mwanadamu, kupokea roho wa Mungu, masamaha ya dhambi na uzima wa milele. Haya ni mambo ambayo ni ya muhimu sana. Sasa kwa hiyo Yesu alikuwa very makini, na sisi inabidi tuwe very makini kama Bwana wetu. Kama Bwana wetu. Yaani alikuwa akisifiwa habari ya miujiza anageuza kibao. Anasema there is a great miracle. Napenda sana Paulo anavyo approach. Unajua Paulo ameandika nyaraka lakini ukuti kwenye waraka akiandika miujiza aliyofanya. It means miujiza sio ujumbe. Lakini mshikaji aliponya mpaka kwa leso. Kwa kwenye nyaraka zake unasoma mtu aliyeandika nyaraka nyingi, unasoma unaona jamaa mbona anachambua tu maandiko? Si angeniambia huko Efeso amefanya nini? Actually aliyeandika miujiza ya kina Petro na Paulo ni Luka. Luka ndiye alikuwa na document, na alikuwa na document kuonyesha watu kwamba haya mambo sio dhahania. Kusoma Luka 1 na kusoma Matendo ya Mitume 1, unakuta hivi vitabu viwili aliandika Luka akiwa anaonyesha kumsaidia mtu mmoja aitwa Teofilo ambaye alikuwa ni mkubwa, ameamini lakini anasikia story nyingi. Na wanasema watu wengi wametia mikono kuandika habari za mambo yaliyotokea, na mimi nimejitafutia, maana yake mimi nimeenda nikafanya research. Kwa hiyo Matendo ya Mitume na Luka ni research paper, ni presentation ya research paper za Luka. Kwa Dr. Luka ana present paper mbili kwa Teofilo. Kwa hiyo ana present kwa namna ambayo anamuonyesha kwamba usione hawa watu wanasema Kristo ndani yetu, nguvu itendayo kazi ndani yetu, ukafikiri wanaongea dhahania. Wame operate, they have the power, wana nguvu, kama ambavyo unaweza ukamsoma Yesu kwenye Luka na unaona mitume wanavyotembea, unagundua hawa watu ni pacha, hawa watu wanafanana. Kwa Yesu anafanya jambo la muhimu sana ambao mitume wali adopt na wakatumia mambo kufanya kwa nguvu sana. Kwa hiyo anaanza sasa Baada ya kusifiwa habari za ishara, Yesu anajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Why did you forget about the miracles ambazo nakuambia? Mimi nakuambia habari za ishara na maajabu uliyofanya. Hiki ndio kipimo changu cha mtu aliyotoka kwa Mungu. Anamwambia tuliza boli. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa nikamkumbuka sasa namna ambapo Paulo alikuwa amezoea sana miujiza kiasi kwamba ilikuwa ya mzinguo. Alipoanguka Eutiko kadondoka chini pa kutoka orofani, alafu akamwahi, akamrudishia pumzi, akapanda tena orofani, maisha yaendelee, akaendelea kupiga shule. Wala huoni watu wakisema mkutano ukavurugika baada ya mtu kufufuka. Lakini leo mtu akipona mafua tunaweza kufunga ibada. Anyway, lakini watakiwa to grow kutoka ile eneo kujua kwamba we have a great miracle than that. Sasa anasema oh, go deeper. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu alipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia. Kwa hiyo Nikodemo alikuwa pia hajaelewa. Anasema Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Maana yake anasema mimi mwenyewe nataka kuzaliwa mara ya pili, lakini huko kuzaliwa mara ya pili nione ufalme, narudije tumboni kwa mama yangu? Kwa hakuelewa. Kumbuka huyu ni mwalimu. Kumbuka kama huyu ni mwalimu na Yesu anaongea na mwalimu, alitakiwa aongee kiwalimu. Kwa Yesu atakuwa hayaokote haya mambo hewani. Atakuwa anatumia vitabu ambavyo mwalimu Nikodemo anazijua. Sasa tutaona huko mbele anavyofanya. Akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Mstari wa 4. Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Angalia, Yesu akajibu akamwambia, nakuambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Confusion iko hapa kidogo. Mtu akisoma hapa anasema Yesu alikuwa anasema asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Mtu anaona kama Yesu alikuwa anaongea ubatizo au batizo mbili, ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho. No, Yesu alikuwa anaongea kitu kimoja. Alikuwa anaongea habari za Roho. Lakini lazima uwe makini kuangalia kama Yesu anatumia Agano la Kale, huu ubatizo umetajwa wapi? Huku uzaliwa kwa maji ambapo ni kwa Roho ameutoa wapi? Kwa Yesu alipokuwa anafundisha pale, hakuwa anazungumzia habari za ubatizo kabisa. Hata ukienda huku mbele uone ubatizo ukiwa unatiliwa mkazo. Uzima wa milele ndio unatiliwa mkazo. Sasa kwanza hiki kuunganishi na ni neno la Kigiriki kai. Kwenye viunganishi kwenye Kigiriki, kumbuka Biblia haikuandikwa Kiingereza wala Kiswahili. Original language ni Kigiriki. Kwa hiyo sometime ni vizuri kutembelea concordance, na ni kazi ya wachungaji.